Baada ya ushindi wa jana wa Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, semaji la timu ya Yanga Ally Kamwe ametoa dongo zito la kujisifia kwamba msimu huu wako vizuri, wamejipanga mno. Ally Kamwe ameandika, msimu huu alhamdulillah, tuko vizuri kote kote. Yanga kubwa ya wanaume imeenea, Yanga Princess ni tishio, usajili wa maana sana umefanyika, timu zetu za vijana under 20 na under 17 ziko vizuri mno. Nasema ile project kubwa ya viongozi wetu kutawala kabisa soko la Tanzania inakuwa na kukamilika muda sio mrefu inshallah. Jivunieni na tambeni wananchi mkipoza makoo na haya. Lakini pia akaposti picha nyingine ya Simba akiwa anafanya sabu ya watu kama wanne hivi, akaandika hawa ndio wale viongozi wa Panya Road wameamua kuwadanganya mashabiki wao kuwa hawakuwa na vibali na hawakucheza. Uongo wa nini? Wasaidie nini? Kukiri tu kocha wamesajili vizuri, na leo super coach Edna Lema Mourinho amewashona midomo, inawapunguzia nini? Hivi hao wanaofanyiwa sabu huko mikono wamewekwa vichwani ndio mlitegemea kweli waingie waisumbua Yanga Princess hii? Msimu huu tuliwaahidi hawatapata faraja kote kote. Tutapelekea vilio kote kote. Huu ndio mwanzo wetu. Hiki ndicho alichoandika Ally Kamwe semaji mara baada ya ushindi wa siku ya jana kuwafunga Simba Queens kunako ufunguzi wa ligi ya wanawake, na comment zimekuwa nyingi sana mara dongo hili la Ally Kamwe akiwaponda Simba kwamba safari hii kote kote Yanga wanatamba na wako vizuri. Comment zimekuwa nyingi sana. Anasema jamaa, anasema hii picha umechelewa kupiga, wameingiza 8 leo. Anasema mchezaji hata sekunde 10 uwanjani hana, kashaweka mikono kuomba po. Anasema nimefuatilia kwenye peji ya msemaji, sijawahi ona hata siku moja akaposti jezi ya njano. Anasema ungeweza mwenyekiti, ungeachana na neno Panya Road. Nadhani kuna namna unapaswa kujitofautisha na maneno ya kipuuzi ili kulinda hadhi yako ya wenyekiti. Anasema hamna timu nyie, mbona leo mna zari tu. Anasema hivi wewe ni afisa habari kweli? Michambo kila muda, hata huyo Ahmed Ally wote mpo kutafuta tu maarufu hapo. Anasema ubaya ubwela, anasema mpaka waseme. Huyu hapa anasema bado wanapumua, kanyaga shingoni vizuri. Anasema hawa hawakuwa na vibali, kwa nini walikuwa sehemu ya mchezo? Na huo uongo wao wa kijinga unaweza kuwaweka matatani wenyewe. Anasema nimeshangaa sana huku mtaani kwetu wanasema wachezaji baadhi yao hawana vibali. Anasema jinsi unavyoseka hata usingizi haupati wewe pamoja na shabiki wa nyuma mwiko. Anasema hatimaye umepata pa kukanyagia. Siku tatu nyuma kwako zilikuwa chungu mno. Msemaji gani una maneno ya kukatisha tamaa mashabiki na watangazaji? Ahmed Ally humkuti akilalamika vile. Anasema bado wanapumua, piga nyingine au ndio mpaka Oktoba 19. Anasema hapo Yanga tulianza na Kabwili, tumpe akaja Diamond. Haya. Anasema kama sisi Panya Road nyie ma PDD. Anasema da, umejisikiaje kumchongea kijana mwenzio afukuzwe kazi tena kwenye media hiyo hiyo kutambulishwa wewe. Anasema huna ajenda kwa Ahmed Ally, amekuacha mbali sana, kilichobaki ni kurukaruka tu. Unatakiwa uwaambie wenzio ni kwa nini timu inapata goli moja moja wakati mlikuwa mnaweka mabango ya magoli. Jamaa amecomment hivyo. Hapa anasema ungesajili vizuri ungetoka moja, subiri JKT watakacho kufanya. Anasema kwani walipoingia hai Panya Road Yanga mlipata goli tena? Anasema bado wanapumua, gonga kisogoni huko. Anasema umaarufu utapata labda. Haya, anasema na bado, anasema hapo naona Azam TV wanapumua leo, lawama zenu. Anasema hivi tumewashona mara ngapi hadi ujisifie kiasi hicho kukushinda jana. Anasema Yanga kila mwaka anachezea kwa Simba mechi moja tu, maneno kibao. Anasema wewe ndiyo maana una anasema acha ubwege. Anasema du kaka Kamsela kana maneno ya ajabu mpaka maswala ya madem, du umekazia hata kama ndiyo kazi huna.
Anasema kazi mnayo, endeleeni. Anasema mmesajili vizuri kwa kuzidiwa kila mmoja kweli, yule aliyepaka bleach ile ingine kwa kawaida sana. Anasema Simba tuna msemaji mmoja tu na sio wawili. Mambo ya kuingilia vitu vya Simba wache wahuni. Haya. Anasema ukitaka kujua amini macho yako kwamba kapita mbele ya wanawake wa shoka Simba Queens, angalia tu ize zake, yani mpaka sasa ana peji 4000, usije kuzimia tu huko mbele. Anasema vibali wamekosa, walifata nini kwenye benchi kama wachezaji wa akiba, au mimi ndo sijui kanuni? Anasema ila huyu dada Princess Christopher anaujua mpira bwana, halafu ni pisi ya kwenda sura, rangi, umbo, na ukiichafua left foot yake da, watu wa da mnafaidi sana. Anasema wachezaji wanapata ITC wakiwa benchi. Sawa, anasema ni hizo penalty kweli, utopolo mmekwisha. Anasema uwe na uhakika wa unachokiposti. Anasema Panya Road okay. Anasema piga tena bado anapumua mwenyekiti. Anasema wewe jamaa bana, ngao ya hisani ni mechi moja tena, tumetoka sare, umebebwa kwa penalty. Ingekuwa ligi hapa wote tuna pointi moja moja. Maneno mengi kwa mechi ikianza ligi mtaanza kuandika barua TFF na Azam kuomba watu watoweke kwenye majukumu yao. Anasema umeulizwa wewe. Anasema siku zote hujawahi kuwa na akili. Anasema Ally Kamwe, hivi mimi nauliza tu, kwa nini kuna sheria yoyote pale TFF mchezaji kama hana kibali kuwekwa kwenye sabu? Anasema ndugu, utadhani umeshinda hii game wakati ni 1-1. Edna alililia huku akishambuliwa kaa nyuki, kifo haikumbuki hivyo. Leo Simba walikuwa wapoteze hii game cause wamewini kila idara ikiwa hawakuwa na bahati. Endelea kugombea Azam TV kisa kukataa kumhoji rais wenu wa mchongo. Anasema hivi kwa nini mlimwacha Princess Precious? I say, fundi sana yule dada, anajua sana boli. Anasema mnajifariji ila moyoni mnajua wenyewe kuwa kambi imewaka moto. Anasema alafu kumbe anasema asante kwa kuwaposti madem zetu. Anasema du, ndio maana huna mwanamke wako kabisa juu ya kamdomo uliko nako ni kama haya. Anasema hamna timu bana, mechi nzima watu wanapumlia tu nyie, alafu mpira wa kike kwa kweli kuangalia yataka moyo. Anasema Kolo ameanza kulalamika mambo ya vibali wakati aliyekosa penalty ndio huyo huyo yumo, walitaka vibali ndio vifunge magoli. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi, wengi wakimwandama hapo Ally Kamwe kutokana na hili dongo alilowapiga Simba mara baada ya jana Yanga Princess kuwapiga Simba Queens, na baadhi ya wachezaji ambao Simba Queens walisema hawana vibali ndio hao hao ambao walicheza na akaposti hiyo picha. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe.